Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Baba anayetafuta kuua mtoto wake wa kiroho. Ule mstari wa 10. Kama ambavyo nilitangulia kusema, wivu ni hatua ya kwanza ya kuelekea kwenye kifo. Ukiona mtu anakuonea wivu, cha pili anapanga jinsi utakavyo.
Mimi jina langu naitwa Mchungaji Ayubu Fande kutoka tarafa ya Mwaya, wilaya ya Ulanga, Mahenge. Hususani kuna somo ambalo amefundisha mkurugenzi, ametufundisha somo zuri sana la vita ya kiroho kati ya baba wa kiroho na mtoto wa kiroho. Lile somo kwa kweli nimejifunza kwa undani sana na nimelielewa kwa undani, kwa sababu ni somo ambalo hata mimi mwenyewe linanilenga, na kweli wamegusa haja ya watumishi ambao kimsingi kwamba nakutana na changamoto nyingi, kwa hususani kule vijijini ambako huduma hii inalenga. Kwa maana kwamba vijijini mawasiliano ni magumu, ni shida kupatikana. Wengi wanalenga tu kuhamasisha huduma zao, na ukiangalia kwamba huduma za nyingi sana vijijini hakupo. Kwa mfano kwamba kule Mahenge ambako mimi nimetoka, katika tarafa ya Mwaya kuna madhehebu matatu tu pale kijijini.
Nataka ujifunze hivi, kama leo, kama ulikuwa hujui, andika hii. Wivu ni hatua ya kwanza kuelekea kwenye mauaji. Andika hiyo. Wivu ni hatua ya kwanza kuelekea kwenye mauaji. Ukiona mtu anakuonea wivu, ukiona mtu ana wivu na wewe, ujue kabisa amebeba mimba ya kifo chako. Ukiona mtu anakuonea wivu, ujue amebeba mimba ya kifo chako. Haijalishi ni nani. Niwe ni mimi nikikuonea wivu, na mimba ya kifo chako. Awe ni askofu wako anakuonea wivu, ana mimba ya kifo chako. Awe ni mtoto wako wa kiroho anakuonea wivu, ana mimba ya kifo chako. Ataua huduma yako, ataua kiroho chako, anaweza kukuua hata we mwenyewe kimwili, atakuua. Mtu mmoja aliwahi kuulizwa, alikuwa na mtu ambaye alikuwa ni rafiki yake. Baadaye huyo rafiki yake akaanza kufanikiwa, akaanza kumchukia na kumwonea wivu, wivu mkubwa, akawa hampendi, anamchukia, wivu. Kwa nini kafanikiwa? Na wote ni wapendwa. Siku moja alipokuwa kwenye maombi akamwomba Mungu, Mungu nifungulie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Mungu akamjibu kwenye maombi akamwambia, nataka kukubariki. Chagua chochote unachotaka nikubariki nacho, nitakupa. Akafurahi, akashukuru, akasema haleluya, asante Mungu. Chagua. Sasa akaanza kujiuliza, nichague nini? Alafu Mungu akamwambia, ila kabla hujachagua, sharti lake ni moja tu. Chochote utakacho kichagua, chochote utakachokichagua mimi nitakupa. Ila yule rafiki yako ambaye ndio yule adui yake sasa, anayemchukia, anayemwonea wivu, ambaye hampendi, akamwambia ila yule nitampa mara mbili ya kitu chochote utakachokichagua wewe. Kwa hiyo wewe utapewa chochote utakachokitaka. Ukitaka speaker nitakupa speaker. Ila yule adui yako nitampa ngapi? Mbili. Ukichagua gari nitakupa gari lolote unalolitaka. Ukitaka Land Rover, ukitaka Range Rover, ukitaka la kifahari nitakupa. Ila yule atapewa mangapi? Mawili. Ukitaka gorofa nitakupa. Ila yule atapewa mawili. Akasema lile la kwanza lilikuwa zuri, lakini sasa hili la pili kwamba yani nitakachopewa mimi kimoja alafu yeye anapewa viwili. Kwa sababu Kilichofanya yeye aumie ni kwamba huyu kafanikiwa kanzidi. Sasa leo hii isikike tena yeye ana mawili, mimi na kamoja. Itakuwaje? Akajaribu kumsihi Mungu abadilishe, sasa sharti wewe omba mimi nitakupa. Na chochote utakachonipa, utakachoomba yule nitampa mara mbili. Akafikiria, akarudi mbele za Mungu akamwambia Mungu, nimepata kitu cha kuomba. Mungu akamwambia, sema mwanangu, nikupe nini? Akasema, naomba uning'oe jicho moja. Akasema, ng'oa jicho. Ning'oe jicho moja. Kwa sababu kama chochote utakachonipa mimi, mwenzangu atapewa mara mbili. Kwa hiyo ukining'oa mimi jicho moja, mwenzangu atang'olewa yote. Kwa hiyo mimi angalau nitakuwa natembea na chongo, lakini mwenzangu hataona kabisa, yani huyo ndio itakuwa mwisho wake. Unaona moyo wa mwanadamu ulivyo? Unaona moyo wa mwanadamu ulivyo? Mtu anayekuonea wivu anaweza akakuonea wivu kwa kiwango hicho, kwamba sio tu kwamba yani yuko tayari yeye pia apate hasara, yuko tayari apate maumivu ili wewe ubamizwe zaidi. Yuko tayari yeye apoteze vitu ili wewe uharibikiwe zaidi. Moyo wa mwanadamu sio moyo wa Mungu. Mungu anataka tupendane. Tupendane. Kama ndivyo hivyo, naachilia, sema naachilia, mpe. Mpe apate mara mbili, na mimi nipe ya kwangu. Mimi pia nina sehemu yangu. Na kupitia sehemu yangu ndogo utakayonipa itanifanya nipande hatua ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano mpaka nitafika juu kwa ile portion yangu. Lakini tukiweka roho ya wivu na kuchukiana, tutaharibu. Na jambo la nne, nimesema yako matano, la nne, baba anayetafuta kuua mtoto wake wa kiroho. Ule mstari wa 10, kama ambavyo nilitangulia kusema, wivu ni hatua ya kwanza ya kuelekea kwenye kifo. Ukiona mtu anakuonea wivu, cha pili anapanga jinsi utakavyokufa. Mtu akikuonea wivu, cha pili atapanga jinsi maono yako yatakavyokufa. Mtu akikuonea wivu, cha pili anapanga jinsi ambavyo ndoto na maono yako yote yatasagwasagwa. Kilichokuwa kinamtesa Herode ilikuwa ni wivu, kwamba amesikia mfalme wa Wayahudi amezaliwa. Ha! Ha! Mfalme mwingine. Yaani kwa hiyo ina maana mimi tena, kwa hiyo ndio ufalme wangu, ina maana ndio utaishia hapa. Yaani kale kadogo ndo kanakuja kuwa mfalme. Eh bana, kapelelezeni. Kazaliwa wapi? Tunammaliza huyu. Huyu kabla hajaanza kunyonya titi huyu tunammaliza. Fuatilieni yuko wapi? Tunasagasaga, tunateketeza. Wivu ni hatua ya kwanza ya kifo cha mauaji. Ni hatua ya kwanza ya mauaji. Mtu anayekuonea wivu, kinachofuatia ataweka mpango, atauaje huduma yako, atauaje maono yako, atauaje ndoa yako, atauaje familia yako, atawasambaratishaje, atauaje hata mwili wako. Unaweza akakupangia mpango hata wa kifo. Atakuwa namna gani? Wivu. Nataka nimalizie leo kwa kipengele tunasema chini, bado niko na namba hiyo ya tatu, mauaji yanayoletwa na wivu. Vita ya Daudi na Uria. Nataka uangalie picha ya Daudi na Uria. Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 14. Biblia inasema, lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Ukisoma pale mbele inaelezea habari za jinsi ambavyo Daudi alifanya upuuzi mpaka kumuua Uria ili atua mchukue mke wake na kadhalika. Lakini hapa nataka nizungumzie mambo machache wakati ya kuhitimisha. Vita ya baba na mtoto. Na hapa nimemchukulia Daudi kama baba wa kiroho na Uria kama mtoto wa kiroho. Sasa nataka uangalie jambo la kwanza. Daudi alipokea malezi ya kukimbizwa na kutaka kuuawa na baba yake wa kiroho ambaye ni Sauli. Nataka uone hiyo trend ambavyo huwa inaenda, ili ujue kwamba wewe ukiwa baba, chochote utakachokifanya katika nafasi yako ya ubaba, jinsi gani itajizalisha kitu kile kile kwa mtoto wako wa kiroho na yeye siku atakapokuja kuwa baba. Wewe ukiwa baba, chochote utakachokifanya kwenye nafasi yako ya ubaba itajizalisha kwa kitu kile kile maradufu katika maisha ya mtoto wako na yeye siku akija kuwa baba. Sasa Daudi alilelewa kwenye malezi ya kukimbizwa. Tumesoma habari zake, alikuwa anakimbizwa msituni na Sauli. Alikimbizwa na baba yake. Lakini kuna siku na yeye alikuja kuwa baba, akawa na watu chini yake. Jambo la pili tunasema Daudi kama baba wa kiroho wa Uria anamtafuta Uria kumwangamiza. Huyu ndiye alikuwa anatafuta na Sauli. Anakimbizana Sauli anakimbia kumtafuta Daudi apate kumwangamiza. Sasa leo hii sio tena Sauli na Daudi, leo hii ni Daudi ambaye sasa ndo baba. Yeye pia anakimbiza. Kuna mtu anataka kumwangamiza. Na jambo la tatu tunajifunza kwamba Sauli kama baba wa kiroho wa Daudi alimtafuta Daudi kumuua, lakini hakumuua. Alitaka kumuua Daudi lakini hakumuua. Hakufanikiwa kumuua. Nne, Daudi kama baba wa kiroho anatafuta kumuua Uria na alifanikiwa kumuua. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba baba wa kiroho, chochote ambacho baba wa kiroho anakifanya, siku mtoto wake wa kiroho akija kuwa mkubwa akawa baba, atakifanya kwa kiwango kikubwa kile kile, kwa kiwango kikubwa kuliko kile ambacho baba yake alikifanya. Daudi alikimbizwa tu na Sauli, hakuuawa. Yeye alipokuwa baba hakukimbiza tu, alikimbiza na mwisho akaua. Kwa hiyo unachokifanya wewe kama baba sasa hivi, unatayarisha next generation, unatayarisha mzazi wa kizazi kinachofuata, atafanya makubwa kuliko unayoyafanya wewe leo. Kwa kama unafanya ubaya, unauandaa ubaya mkubwa kwa mtoto wako wa kiroho. Na jambo la tano nimesema, Daudi kama baba wa kiroho alitafuta kuua Uria na alifanikiwa kutimiza azma yake. Na jambo la tano, Sauli alitaka kuua lakini kwa sababu ya wivu, lakini hakufanikiwa kutimiza jukumu hilo la kuua, ingawa alikuwa anataka kuua, lakini hakufanikiwa. Chochote unachokifanya kina impact kubwa kwa watoto. Na hapa nimesema malezi unayoyatoa kwa mtoto wako wa kiroho, kwamba ni mazuri au ni mabaya, mwanao pia atayafanya hivyo hivyo atakapokuja kuwa baba. Mtoto wa kiroho aliyepigwa na yeye akija kuwa baba atapiga mpaka kuua. Hatapiga tu. Mtoto aliyepigwa siku akija kuwa baba atapiga mpaka kuua. Mtoto aliyedhulumiwa na baba yake siku akija kuwa baba atadhulumu wengi sana. Dhuluma itakuwa kubwa kuliko ya baba. Mtoto aliyelaaniwa siku akija kuwa baba atalaani wengi sana. Lakini mtoto aliyebarikiwa siku akija kuwa baba atabariki wengi sana. Na hapo ndipo unatakiwa uwe. Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 11. Wafalme wa Kwanza 12:11, maandiko yanasema, basi kama vile baba yangu alivyowatwika kongwa la uzito, mimi nitaongeza kongwa lenu. Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, mimi nitawapiga kwa nge. Kama baba yangu aliwatisha kongwa, mimi naliongeza. Kama baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, mimi nawapiga kwa nyoka. Maanake maumivu yangu ni makali kuliko maumivu ambayo baba aliwasababishia. Vita yatoka wapi? Vita yatoka wapi? Tunalima shamba moja. Kuna msemo wa Kiswahili wanasema tunajenga nyumba moja, kwa nini tunanyang'anyana fito? Kumbe huyu akija na fito hii, na huyu akija na fito hii, na huyu akija na fito hii, tunajenga nyumba moja. Mara nyingi huwa nawaambia watu hatujagawanyika, tumetawanyika. Kuna tofauti ya kugawanyika na kutawanyika. Kutawanyika, kugawanyika, yule anaenda kule, yule anaenda kule, hamjuani. Lakini kutawanyika, wewe anzia pale na mimi nianzie pale na mimi nianzie pale na huyu aanzie pale, mwisho wa siku tufikie lengo.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.